Najua siku ya leo nilikuwa nataka kulia, nilia ama niwache? Ama anafurahia kwa kupiga vigelegele. Wapi vigelegele ya shangwe na furaha ya watu ya Kisima? Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, dada yetu Alice Wahome ambaye ni waziri, gavana wetu Her Excellency. Si mnampenda dada yetu? Mnamjua gavana wenu? Pamoja na deputy wake, kijana mdogo, kijana mchapakazi, PS wetu anaitwa Jenerali Korir, pamoja na mawaziri wale wamefika, dada yangu Gadhambi pamoja na MCA, watu ya Kisima. Mungu ni mwema kila wakati. Waswahili wanasema hayawi hayawi. Safari ya mbele ya mbali inaanza na nini? Si inaanza na hatua moja. Na katika Biblia kama vile mama aliomba hapa, wakati watu walitoka, na by the way waziri, hao watu wanaishi mahali ilikuwa inaitwa IDP, wakakataa tena, ikapewa jina ingine hata mbaya, lakini finally wakasema hiyo mahali wanataka kuita New Canaan, pamoja na mandugu zetu ambaye wanaongozwa na chairman ambaye yuko hapa, wakasema hiyo safari itakuja kutimia. Watu ya asante sana. Nataka kuwaambia hivi, tunapokaa hapa, mtu ya kwanza ambaye tunarudishia shukrani si mwingine ila ni rais wetu William Samoei Arap Ruto. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Fire si fire. Yule mwanaume mbele ya watu wote wa Shawai, tunamrudishia Mwenyezi Mungu shukrani, marehemu Mwai Kibaki kwa kazi nzuri ambaye alifanya, sivyo? Mwai Kibaki alituanzia safari ya hapa kuja hapa, si namna hiyo? Na tumuombee Mungu ampatie nafasi. Na mimi najua mahali wako sahii wanaongea sana na Raila pamoja na si namna hiyo, kwa sababu watu walikuwa watu wazuri, si ndio? Lakini yule mtu ambaye ametufikisha hapa si mwingine ila ni yule mtu ambaye amejinyima, akakosa kuweka ukabila, akakosa kupendelea watu yake, akaunganisha watu wote, na akasema ni lazima katika chama chake, alisema ataweza kusettle watu kwa kupatiana title deed. Amefanya ama hajafanya? Si hii ni kitu ambayo iko wazi? Tunawaomba tafadhali, atakapokuja, kwa sababu yeye ni kazi, amemtupa waziri, amemtuma PS wake pamoja na gavana na Gadhambi, tukuje hapa kuhakikisha katika manifesto yetu ile ya UDA na Kenya Kwanza, mambo ya kupewa titling, na si kupewa shamba, unapewa shamba na utapewa stakabadhi za kumiliki ile shamba. Wangapi wanampenda rais? Ile ni ya ukweli. Hebu nione tusalimiane kwa ile salamu yake. Unajua mimi naona wengine hapa, tulienda mahali tukaambia mtu ainue hivi, akainua vidole imeshikana. Hebu nione salamu za William Samoei Ruto. Hebu nisikie shangwe na vigelegele kwa Samuel. Hajasikia. Nataka kusikia shangwe na vigelegele ya rais wetu. Tutampatia nafasi ya two term aende atimize kwingine kwa wale Wakenya wengine ambaye hawajapata title wapate nafasi. Hebu nione two term, two term ya rais wetu. Na tafadhali nawaomba, yeye amejitolea, mambo ya ukabila akaweka kando. Mnaona kuna watu wanatembea huku wakituchochea kwa misingi ya kikabila. Mtakubali?
Tutaweka amani, tutapiga kura ya amani. Wakati itakapofika, rais ataleta scorecard yake. Tafadhali tumwangalie kwa roho ya huruma na kazi ambaye amefanya na ile ambaye tunatarajia afanye. Tunakubaliana? Alafu ako na mwenzake hapo, walisema ako na sauti, lakini alianza kuweka base, ndio? Wewe Goriadho wewe, wewe Goriadho wewe, itakapofika siku fulani tutakutoa nini? Si mnamjua huyo ndugu yetu? Fire si fire, noma si noma. Hebu vigelegele ya Kindiki. Alafu tuko na huyu dada yangu namwambiaga, ile tu kitu anakosa kufanya ni kuvaa long. Gavana wetu ni ndume ya ule mtu ambaye anafanya kazi, na si ati kwa baba yake, yeye mwenyewe kwa hiari yake na maumbile yake na nafasi zake za uongozi ametupeleka kwa barabara na amekuwa akipigania usiku na mchana hizi title zitolewe. Na yeye amesema tutampatia nafasi ingine ambaye ni tamu yake ya pili. Wapi sauti na vigelegele ya gavana? Hebu mnionyeshe tautam ya gavana wetu. Sasa huyu dada yangu gavana wa Nakuru, tumezoea hapa Nakuru mtu anaingia tamu moja anaelekea tamu nyingine. Gavana wetu hajamaliza kazi, kazi bado ni nyingi. Tumpatie nafasi amalize tamu yake kama rais, alafu siku ile itafika sisi wote twende wapi? After 2032 sisi wote twende wapi? Twende nyumbani. Si namna hiyo? Tunakubaliana? Wapi two term ya governor? Kwa kweli wapi two term? Asanteni sana. Ya mwisho nikiweza kumalizia ni dada wetu Gadhambi, Charity Gadhambi, naye ni yule ni ndume nyingine ya hapa Njoro ambaye ameweka misingi na akasema ni lazima watu, na hakujali watu wanatoka wapi, bora wanasema bora watu wapate umiliki na kuweza kuwa settled. Wapi two term ya Gadhambi? Wapi two term? Na nyinyi nawaambia watu ya kutoka Nakuru.